Wakenya, manze, we are heading to the wrong direction. Kwa nini nasema hivi? According to my opinion, kama ni Rigathi Gachagua, tumeweza kusikia remarks zake ni kama zina spread some hate, my people, acha achukuliwe hatua. Kama ni Hassan Omar, tumesikia remarks zake ni kama zinataka kuspread some hate against other community, acha achukuliwe hatua. Hata kama ni Aden Duale, pia yeye achukuliwe hatua, my people. Lakini si ati tukae hapo tumenyamaza, serikali wanachukuliwa hatua, watu wa opposition. The other day tuliweza kuona the MP of Mukurweini in Nyeri County, my people, aliweza kuchukuliwa hatua, aliweza kukuwa arrested, my people, kwa sababu kuna some speech aliweza kusema ambazo hazikuweza kufurahisha Wakenya sana, my people. And so badala ya this discrimination, mara unachukua mna arrest mtu wa opposition, mnaacha wengine, my people. Badala mfanye hivyo, my people, mnafaa kuwe yani a level moja, my people, in order at least muweze kugain these votes, my people. Kwa sababu gani nasema hivi? Hassan Omar akienda pale hivyo kwa Waislamu, aanze kutarget wa Kikuyu, aanze kuspread some hateful speech, my people, about wa Kikuyu. Mr. Excellency William Samoei Ruto, wale voters ambao walikuwa na wao pale hivyo Mount Kenya region, kwa sababu hakuwezi kosa, my people, hakuwezi kosa kuna watu wawili watatu ambao wanasupport Mr. Excellency William Samoei Ruto pale Mount Kenya, lakini kwa sababu ametuma kina Hassan Omar, ametuma kina Aden Duale waende waseme wa Kikuyu ni fisi, my people, hao watu hao mavoters wake watakataa kumvotia kwa sababu wanaona this guy ni kama anaendelea kutupatia, anaendelea kutuchukia na tuliweza kumchagua in 2022. Kumbuka, my people, in 2022 Mr. Excellency William Samoei Ruto aliweza kuchaguliwa sana, yani zile votes mingi ziliweza kutoka Mount Kenya region, na hiyo wakati si eti Mr. Excellency William Samoei Ruto anakuanga ati Mkikuyu, my people, na hauna kumbuka vizuri hiyo wakati former president that is Uhuru Muigai Kenyatta walikuwa wamekosana na Mr. Excellency William Samoei Ruto, lakini Wakikuyu waka end up kumchagua kwa sababu walikuwa wanataka kujilipia, walikuwa wanaona Uhuru Muigai Kenyatta anatesa sana Mr. Excellency William Samoei Ruto, hataki kusikiza Wakenya ni nini, my people, and they end up kuchagua Mr. Excellency William Samoei Ruto kwa sababu walikuwa wanaona that anaenda vizuri, my people. Lakini hadi saa hii si ati ameharibu sana, lakini akiendelea kutuma hao watu ati mara Aden Duale mara nani and spread the hate against the Kikuyu community, my people, hapo ndo mambo itakuwa shida, my people. And so today Hassan Omar, that is the SG of UDA, akiwa pale State House, kulikuwa na mkutano alikuwa ameita Waislamu wote, my people, the Islamic leaders, my people, people State House, my people. Lakini today's speech, my people, imeweza Wakikuyu wameweza, yani ni kama wameweza kutoka wazimu tena, my people. Kwa sababu gani? Today Hassan Omar ameweza kuambia Waislamu that Wakikuyu wanakuanga ni maadui, lazima tutie bidii in order tuweze kuchagua mtu mwingine, in order tuweze kujilipia kisasi. Before I continue, my people, before nisiambiwe ni mambo yangu nasema, let's check this video, au sio? Yeah, subscribe, hit the notification button, like this video, and also leave opinion under the comment section below. Tupatane next time.
Nikisema takbir, tunataka tuseme zile Allahu Akbar. Takbir! Takbir! Rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto, shukrani kutoka kwangu na kwa wengine wengi ambao leo hapa tumeweza kujumuika kama Waislamu wa Jamhuri ya Kenya wakiwa maimamu. For the first time katika historia ya Kenya, rais yoyote ameweza kualika maimamu kama maimamu ndani ya State House. Langu ni moja peke yake. Sisi tumekuja kutoka mbali sana kama jamii ya Waislamu, wale tunaitwa wachache, wale ambao tumeitwa tumetengwa, wale ambao tumeitwa tumedhulumika, wale tunaitwa watu ambao hawana maana. Lakini leo Rais wa Jamhuri ya Kenya, kutoka kila kipembe cha Kenya umewaleta Waislamu, umeleta jamii zote na umedignify wa Kenya, umewapatia kila Mkenya heshima, na inshallah hii heshima tutairudisha na heshima mwaka ujao. Lakini la muhimu, sisi jamii ndogo tukiwemo Waislamu na wale ambao pia si wadogo tena vile, tuko na idadi ya kuweza kuathiri vilivyo matokeo ya kura, sio ya 2027 peke yake, lakini kura zinazokuja.
Na mashehe hapa tukiwa vijana tuliambiwa kwa nini hii ni katika jihad ama katika jambo ambalo lazima sisi tufanye kama Waislamu kujiandaa hata kisiasa. Tulitolewa aya moja tukiwa ma university, kwa nini Waislamu lazima wajiandae kujilinda kwa wale ambao ni maadui wao na pia kushirikiana na wale ambao wanafanya kazi na wao. Lakini ni tuliambiwa, nafikiria hii ndio aya, waidu lahum mastata'tum min quwwati wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwa Allahi wa aduwakum, sio? Na sisi lazima tuhakikishe tumejiunda kisiasa ili tusimame na William Ruto, tusimame na serikali na tusimame na malengo yetu kama Waislamu. Na ya mwisho kabisa, Kenya hii kuanzia 1963 na kupitia sera za kiserikali sisi tumewekwa nje ya maendeleo. Imechukua miaka 60 kwa rais wa Jamhuri ya Kenya kuja kunakili mkataba pale Wajir, kusema Muislamu, kusema Mturukana, kusema Mburji, kusema Masai, kusema Mluya, kusema Mjaluo, kusema kila Mkenya akiwemo Mijikenda na wengine ni Wakenya kama wengine wowote. Na amebomoa kabisa ile structure ya serikali ambayo ilibagua watu tofauti tofauti, akaweka structure mpya ya kuhakikisha sasa dola ya Kenya inaenda kikatiba, kwamba kila Mkenya pasi na dini yake wala kabila yake atapata heshima ile ile, atapata uraia ule ule, atapata haki ya nyumba ile ile, atapata makazi yale yale, atapata ajira ile ile, atapata afya ile ile, kwamba hakuna mtu atakayebaguliwa katika taifa la Kenya. Ubaguzi baada ya miaka 60 ndio ubaguzi ulikufa ndani ya Kenya kupitia William Samoei Ruto. Na sisi tusipojitokeza kwa wingi wetu na kwa idadi zetu, tukiwemo Waislamu na sio Waislamu ambao maendeleo yametufikia, tutarudiliwa na wale madhalimu ambao wataturegesha tena nyuma. Na mimi niko na imani kwenda mbele, na kule tunakokwenda ni kuzuri zaidi kuliko tunapotoka. Vile ulipotutunuku Rais, the respect you have shown us, I am sure many Kenyans will return the same respect. Leo katika UDA mimi niko na kina mama pale, leo kuna mabuibui mawili peke yake hapa, maanake maimamu wetu ni wazee ama ni wanaume. Tuko na jamhuri pale anahudumu na mimi katika hii NEC ya UDA. Tuko na huyu dada yetu Umi pia ndio buibui la pili hapa anahudumu kama PS ambaye atatambulishwa na ndugu yetu Aden Duale. Na tuko na mumetuletea sifa na heshima kama Waislamu. You are the only hijabi in the entire executive and you have respected the integrity of that buibui, and may Allah keep you and bless you. Kwa hayo mengi, nataka tushukuru Rais kwa uwalishi, nataka tushukuru serikali kwa yale wametuonesha heshima na nafasi tofauti tofauti katika usalama na idara nyingine za serikali. Mungu akubariki Rais, Mungu akupe maisha marefu, na Mungu akuhakikishie pia akupe second term, na tuhakikishie sisi Waislamu tutakuwa na afueni na jamii zote za Wakenya. Kwa hayo mengi, takbir! Takbir! Tuone two term, two term, two term, two term, two term. Shukran jazilan.